Kama ambavyo nimetangulia kusema, kiongozi bora ni kiongozi anayewajali wananchi wake, si kiongozi anayekuja kulalamika, kiongozi anayewashika mkono wananchi wake. Siku kadhaa zilizopita niliahidi kwamba kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo uongozi wa wilaya chini ya mkuu wa wilaya Meja Gowele wamefanya kwa wilaya yetu ya Rufiji kuhakikisha kwamba wanawaondoa wananchi walio katika maeneo ya kuathirika na kuwaweka maeneo salama. Nikawaahidi wananchi kwa kuwa eneo kubwa la Rufiji limekumbwa na mafuriko kutokana na mvua kubwa zinazonyesha maeneo ya kaskazini na maeneo ya kusini. Tukawaahidi wananchi kwa kuwa wananchi walilima sana. Niliahidi mimi mwenyewe kama mbunge wa wananchi kupitia mshahara wangu ambao wananchi hawa ndio wanaonilipa mshahara huu, niliahidi kutoa shilingi milioni 40. Nilivyokwenda Dar es Salaam nikajipanga zaidi, nikaona nije nitoe milioni 50. Kwa hiyo nakabidhi sasa hivi takriban shilingi milioni 50 kwa ajili ya wananchi. Fedha hizi ziende kwa wananchi na mkabidhi mkuu wa wilaya ili fedha hizi ziende kununua mbegu baada ya madhara ya mafuriko kumalizika. Kwa hiyo nitamkabidhi leo mkuu wa wilaya kiasi cha shilingi milioni 50. Kwa hiyo ninamkabidhi, kama ambavyo nimetangulia kusema, kiongozi wa wananchi ni yule anayejali wananchi, sio kuleta maneno ya siasa, maneno ya kejeli. Na wananchi hawa wana uhitaji, na hii ndiyo maana ya Chama cha Mapinduzi. Viongozi wawakilishi wa wananchi kupitia Chama cha Mapinduzi tunajibu maswali ya wananchi, na hii ndio namna tunavyokwenda kujibu maswali ya wananchi. Tunamkabidhi Mheshimiwa mkuu wa wilaya takriban milioni 50 kwa ajili ya kwenda kununua mbegu baada ya madhara ya mafuriko. Mkuu wa wilaya pamoja na michango mingine itakayoingia, tutatumia michango hii kwenda kununua mbegu. Lakini tunatambua serikali kupitia Wizara ya Kilimo nayo inajipanga kutuletea mbegu mbalimbali. Waziri wa Kilimo ndugu yangu Bashe atakuja hapa pia Rufiji kuweza kuzungumza na wananchi na kuona ni namna gani Chama cha Mapinduzi kitajibu maswali ya baadhi ya watu ambao pengine walitaka kusikia chama kinavyosema. Asante sana Mheshimiwa DC.
Mchengerwa oye!
Nashukuru sana.
Hongera.
Asante.
Hongera sana.